Zimekuwa ni nyingi sasa hivi YouTube zinafanya vizuri. Na naamini pia ni miongoni mwa watu ambao wanatazama tamthilia za watu wenzako ambao wanapost. Mimi nataka unitajie list ya tamthilia ambazo wao ukikaa unazitazama nje na tamthilia ambazo unazisimamia wewe. Tukitoa Last Chance, tukitoa Siri ya Uba na tukitoa zote ambazo umezifanya kuanzia kwenye Last Chance, tukitoa na tamthilia ya Duma tunaweka pembeni kwa sababu zote zimepita kwenye mikono yako. Tamthilia zipi ambazo wewe unakaa unazitazama?
Kiukweli labda nikutajie series ambazo nazisikia.
Unazisikia?
Lakini kukaa kabisa eti nafuatilia kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 10 sijawahi. Yaani mimi huwa napenda kuangalia scene. Mfano kama mtu akinitajia tamthilia naweza nikaiangalia mwanzoni. Kama story sijaielewa siwezi kufuatilia. Alafu naangalia pia wasanii. Kama wasanii wamecheza chini ya kiwango siwezi kuangalia kwa sababu ya kitu hicho. Mimi huwa naumia nikiona mtu anafanya kitu kibaya. Lakini pia huwa nafurahi nikiona mtu amefanya kitu kizuri. Yeah.
Nataka unitajie sasa hizo unazozisikia.
Nje na zile ambazo nimeshafanya mimi.
Yaani nje ambazo zimepita, yaani hizo ambazo zimepita kwenye mikono yako tunazitoa. Tamthilia ya Duma tunaweka pembeni, Last Chance tunaweka pembeni, Siri ya Uba tunaweka pembeni. Hizo tatu tunaziweka pembeni. Hizo zimepita kwenye mikono yako.
No time of love.
Yaani zote tunaziweka pembeni.
Labda dunia. Dunia ndo naoisikia. Hizi zingine kiukweli labda nini ile wanaita ya Donta ile. Wanaita penzi, yeah, penzi la mtoto wa bosi. Kuna nyingine. Kuna nyingine. Sio mfuatiliaji sana. Nafikiri ni hizo mbili tu ndo nazosikia ambazo nazisikia zipo kwenye nani? Zipo kwenye form.
Nataka nikuulize ili nitalitoa pembeni hili swali. Clam ni mmoja ya msanii ambaye aliwahi kutangaza kuwa YouTube anaingiza kipato kikubwa sana. Hivi ni narudi kwa RK. RK ni sahihi kuweka kipato unachokipata kwenye mitandao ya kijamii ukakitangaza, ni kwako unaona ni sahihi kwa upande wako wewe?
Kwa mimi siwezi kusema naingiza shilingi ngapi. Siwezi kusema.
Ila pesa ya kuendesha maisha tunapata
Inao ya kutosha.
hivyo vya kutosha.
Ya kutosha tu. Yaani siwazi. Yaani siumizi kichwa kama nilivyoanza. Nilivyoanza mimi nilikuwa sijui nakula nini, nilikuwa sijui naishi wapi. Yeah, na hata hapo nilipokuwa naishi, niliishi kwa masharti sana. Kwa hiyo kuna wakati na basi tu. Namshukuru Mungu. Sasa hivi naweza nikala chochote ninachojisikia kula. Muda wote.
Na nataka ni mimi ni RK ni mtu anayekutazama sana. Sura unaonekana kama ni mtu ambaye una unyonge fulani, umesema ndo jinsi ulivyo. Nataka nijue safari ulivyokuwa unaianza, tukiachana changamoto za mshua kusema uwezi na nini, ni changamoto ipi kubwa ambayo uliipata kipindi unaanza sanaa hii, kuanza kufanya kazi za YouTube, ukasema da, hii changamoto imeniumiza mpaka leo huwaga unao akilini, yani inakuumiza, afu unasema yes, hii ndio ilikuwa kama njia ya mimi kunyanyuka kwenda sehemu nyingine.
Kuna watu walinikataa. Na walinikataa kwa sababu ya uwezo niliokuwa nao. Yaani waliona ninawazidi. Kwa hiyo wakaona huyu hapaswi kupata nafasi. Mimi nikakaa chini nikasema sitomfuata mtu yoyote nikimuomba anisaidie nitoke. Nitapambana, na kweli nimepambana mwenyewe mpaka nimefika hapa. Na hao watu wananitafuta mpaka leo.
Wakikutafuta nafasi wapi tena?
Unajua kila mtu na nafasi yake na kila mtu na muda wake. Kwa siwezi kulazimisha kumpa nafasi mtu ambaye alininyima nafasi mimi. Kwa sababu hao ndio watu ambao hata ukiwapa nafasi wakikuzoea wanakuja kukuangusha. Kama mtu alikuzuia usitoke, ukatoka ukampa nafasi, akiipata nafasi atakurudisha chini. Sasa atakurudishaje? Kuna vitu atavifanya. Unajua mtu akiwa karibu yako kuna vitu vingi anakuwa anavijua. Kwa kukushusha ni kitendo cha yeye kuamua tu. Mtu anaweza hata kukuwekea dawa ukawa huwezi kuwaza chochote, huwezi, yani ukaumwa hata miezi 7, miezi 8.
Na game yetu inataka kuchangamka. Yaani ukipotea sana ni miezi 3. Imagine mimi nimepotea miezi 2. Lakini watu walivyokuwa wananiulizia ni kama vile sijaonekana miaka 3.
Na nataka lakini nikuulize, hizi tamthilia mmekuwa mnazifanya, na nikiangalia kwenye siri ya Uba, kasi uliokuwa unatumia pale, sikuwa na kasi ambayo ilikuwa ni mtu ambaye ana jina. Ni kwa nini wewe upende kutumia watu ambao tayari wana majina? Na ni kwa nini naanzia hapo? Kwa nini wewe upende kutumia watu ambao tayari wana majina wanajulikana, labda kama kina Duma hivyo walivyokuomba kucheza kwenye kazi zao? Ni kwa nini wewe upende kucheza na kuchukua mastaa?
Kwanza mimi naamini katika uwezo, siamini katika jina peke yake. Kwa sababu jina linatafutwa. Mimi mwenyewe wakati naanza kuigiza, kama nilivyokuambia, sikumfuata mtu yoyote mwenye jina anitoe. Ila niliamua kupambana mimi mwenyewe nikiamini hata mimi jina naweza nikalitengeneza. Kwa hiyo nimelitengeneza jina na uwezo wa kumtengenezea mtu mwingine jina. Kwa hiyo ndio maana sikutaka nimshirikishe mtu yoyote ambaye ni star kwenye kazi yangu.
Hawa tunarudi kwenye baadhi ya hizi tamthilia zinazofanya kwenye platform za mini sim, tuseme Azam wapi na kadhalika. Hazijawahi kuja simu akitaka ukacheza kwenye baadhi ya kazi zao?
Simu zilishakuja, ila mimi nafanya kazi kwa sasa hivi nina utaratibu wangu. Nataka kufanya kazi na mimi lazima vigezo vizingatiwe. Siangalii kazi naruka wapi, hata kama inaenda DSTV. Kama story ni mbovu siwezi kucheza. Yaani ni bora unilipe pesa ndogo alafu nicheze kazi nzuri kuliko unipe pesa nyingi alafu nicheze kazi mbovu. Siwezi kufanya hiyo mistake.
Ndio vigezo vya RK.
Ndio vigezo vyangu.
Na kwa watu wakija waone wamejipanga kwa ajili ya hiyo.
Yeah, yani cha kwanza kabisa, na sio tu media, kokote kule, hata kama mtu anafanya YouTube, kama story ni mbovu siwezi kucheza. Yaani hata kama unilipe milioni 20, si ni moja, siwezi kucheza.
RK unajigawa vipi kufanya hizi kazi? Ucheze Last Chance, uje Siri ya Uba na uje time la, nani ya ile time of Love, tamthilia ya Duma. Unajigawa vipi? Kwa sababu mimi nikipiga ratiba zangu tu kuendesha hii YouTube yangu moja inanishinda. Wewe time unaipata wapi ya kuendesha vitu vitatu vyote pamoja, bado kuna maisha yako binafsi?
Kwanza nina timu ya watu, alafu tunashirikiana. Mfano kama Last Chance, ndio maana unakuta kazi zinachelewa. Zinachelewa kwa sababu unakuta kwa mfano kama Last Chance nilikuwa naandika mimi na direct. Kucheza nilijitoa kwa sichezi. Ni kwa sababu nilitaka nipunguze majukumu. Niona mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kuna muda nikikaa huwa nafanya Last Chance, maana yake Siri ya Huba inasimama. Na kuna muda nikifanya Siri ya Huba maana yake Last Chance. Yeah, kwa hiyo sasa hivi tumejaribu kugawa kidogo majukumu kwamba Last Chance atafanya watu wengine na director atakuwa ni mwingine, then mimi nitastiki na Siri ya Huba. Time of Love anashughulika nayo Duma. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwenda kucheza tu. Anatumia script nitasoma, then atanipangia tarehe ya kwenda kushoot. Kwa hiyo sasa hivi ratiba tumeziweka vizuri na hatutegemei tena kuchelewesha kazi.
Mashabiki wasitarajie tena?
Kucheleweshwa kazi.
Kwa kazi zinakuwa natoka kwa muda mwafaka.
Yeah, tutajitahidi sana, labda itokee changamoto nyingine. Lakini changamoto hii ambayo tulisema labda inachelewesha kwa sababu na shoot huku na huku haitakuwepo tena.
Ni kigezo kipi unakiangalia sasa hivi msanii akija kwako anataka kufanya kazi na wewe?
Kwanza kabisa lazima awe na nidhamu. Pili, lazima awe na kipaji. Lazima pia awe na muonekano. Lakini cha kingine lazima story iwe imemhitaji.
Sorry, kamhitaji na anapata nafasi.
Ndio anapata nafasi.
Lakini nimekuwa na baadhi nasoma comment watu wanasema RK anazingatia sana muonekano, kwa sababu hata tukisema hata washikaji wanaocheza mle, yani kama muonekano wanao, tukirudi kwa wasichana pia wana muonekano. Kweli RK unazingatia kwanza muonekano?
Ya, muonekano lazima pia uzingatie.
Ndio kipaumbele mbele chako.
Sio kipaumbele, ila ni moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kwenye kazi. Msanii kama hana muonekano alafu kamchezesha story ambayo haiendani na muonekano wake, unakuwa umeharibu story. Lakini ukimchezesha kulingana na story inavyomtaka, Na story lazima iwe nzuri.
Nataka tunapoelekea mwisho wa interview ni kuache kuendelea majukumu yako. Nataka uambie kitu kimoja mashabiki zako ambacho unahisi sasa nataka uambie kupitia hapa Gamba TV.
Cha kwanza kabisa ambacho nataka niwaambie ni kwamba mimi nawapenda sana. Cha pili, naomba muendelee kutumba. Tutaendelea kufanya vizuri kwenye kazi zetu. Kazi ziko nyingi. Very soon kuna kazi mpya naiachia, lakini pia nimepromise kufanya wimbo. Tutafanya pia nyimbo
Kuona muziki tunapiga.
na muziki tunapiga.
Kwa mashabiki wajiandae tu.
Wategemee mashabiki wategemee kumuona RK mwingine.
Kitu kimoja ambacho naweza kuambia baba mkubwa hapa leo, na mimi unajua kumwambia atakao sasa hivi babako mkubwa.
Babangu mkubwa. Na nataka nimwambie tu kwamba bado kidogo sana, kwa sababu alinidharau kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya, lakini sasa hivi ananiheshimu. Basi nataka nimemwandalia zawadi ambayo nitampelekea. Ila hiyo zawadi ni funguo. Sisemi ni funguo ya nini.
Wajiandae kati ya fungua gari ama fungua nyumba. Atachagua yeye.
Atachagua yeye.
Lakini unampelekea zawadi.
Yeah.
Bana, nimezungumza na RK, kuna vitu vingi amevizungumza sana na ni of course ni mshikaji ambaye yuko poa sana. Nimefurahi kwa upendo wake na kunikaribisha na kuacha kazi yake na kufanya interview na mimi. Endelea kusubscribe na kulike na kuwa mwanafamilia ya Gamba TV. Asante.